Tumeona pia katika kipindi hiki watu wengi wanaandaa futari.
Ndio.
Ina tafsiri nini katika Uislamu na hasa kwenye kipindi hiki?
Aha. Kwanza iftar, kufuturu katika Uislamu ni kile kitu cha mwanzo utakachokula wakati wa kufungua. Kuna kasumba ya watu anapokuwa anafuturu sasa. Kuna miogo, kuna ndizi, kuna chapati, kuna tambi, kuna uji, kuna juisi, kuna soda, kuna viazi utamu, kuna viazi ulingo.
Ndio.
Yaani kajaza makolokolo pale. Saumu pia inabeba ishu ya afya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sumu tausuhu, fungeni mpate afya. Kwa staili hii tunayoenda nao hatuwezi kupata afya. Mtu anakula mpaka inafikia kipindi hana uwezo tena wa kufanya ibada, kalala chali. Anawaza sasa hapa, yani kama anakomoa.
Tumbo limejaa.
Haya kwanza ni makosa.
Okay.
Kiislamu ni makosa, dini ya Kiislamu.
Yeah.
Na sio hivyo tu, kuna zile iftari ambazo zinaandaliwa na watu, wanaweza kuwa viongozi wa kisiasa, wanaweza kuwa wa kiserikali.
Ndio.
Tusikia mkuu wa mkoa bwana kaagiza bwana Waislamu mkafuturu. Ukifika pale ukikuta yale mabuffet, haimaanishi kwamba kila buffet upitishe sahani.
Mm.
Kwa hiyo mtu mwingine anaanza wali weka, sijui
Mm.
Viazi, tambi,
viazi weka, pilau weka, tambi weka, samaki weka, nyama weka,
Ndio. Weka.
sahani imejaa.
uji, chai weka, vyote. Si hivi mpaka mwisho anafika vimejaa. Chagua kimoja ambacho wewe, maana ya kuweka zile buffet kwamba kila mmoja ale kutokana na interest ya kitu anachokipenda.
Okay.
Ndio.
Haimaanishi kwamba vyote ule wewe. Sasa lazima watu wajue. Lakini lingine ambalo nilikuwa napenda hapa waumini wanaonisikia wanisikie ni kwamba katika kufunga ule uji ule, yani tuepukane sana na mavyakula ambayo ina wanga. Vyakula vya wanga navyo, si tunataka afya.
Naam.
Sumu tausuhu, kasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fungeni mpate afya. Kwa hiyo vyakula vya wanga dini, basi uji ule uwe wa dona. Ukiwa uji wa dona, licha ya kuwa uji wa dona, uwekwe na unga wa tetele. Yani tunataka tupate afya sasa.
Okay.
Kwa sababu ndizi ni dawa, tikiti ni dawa, chungwa ni dawa. Vikiliwa vipi? Si ndivyo?
Ndiyo.
Ili viwe dawa, maji ni dawa. Ukiyanywa vipi? Hayawezi akawa dawa. Umekula pilau umemaliza pale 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 unachukua maji kap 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 kap. Hayawezi kuwa dawa. Yatakuwa dawa labda daktari akakwambia kwamba bwana, kabla hujakula dakika 15 kabla kunywa glasi mbili za maji ya vuguvugu. Ukanywa, hapo umekunywa kama dawa. Ukaambiwa ndizi hizi utakula asubuhi, utakapoamka tu unywe na maji ya vuguvugu, hapo ndizi imekuwa dawa. Lakini kama utachukua ile ndizi ukaifinyangia pamoja na wali, haiwezi kawa dawa, hapo imekula kama kitoweo. Sasa ili uweze kuiweka funga yako sawa, basi upatikane unga wa dona. Na wale ambao hawajasaga niwakumbushe, waache na mambo ya sembe sasa. Wasage unga wa dona, waweke unga wa tetele mule, alafu wale kwa kiasi.
Okay. Rashid bana, elimu ni nzuri lakini muda umetuvuta shati, nadhani leo tukomee hapa kwa kuwa pia hii ni endelevu.
Haina shida.
Tutakualika tena pia kwa ajili ya elimu nzuri. Neno lako kwa ufupi kwa Waislamu.
Neno langu mimi nataka niwaambie tusifunge kwa mazoea.
Okay.
Kwa sababu mwakani hutegemei kama Ramadhani itakukuta.
Sawa sawa.